Mambo, ni Dr. Florence Kanozo. Tuendelee na solution ya hii issue ya usingizi. Unajua kuna watu ambao wao kweli wataweza kuanza mazoezi, kubadilisha taa na kupunguza screen time, muda wa kuangalia TV na muda wa kukaa kwenye simu. Wako watu ambao kweli wataanza kumanage stress zao na watalala, lakini kuna watu ambao watashindwa. Not because wana kiburi, lakini kwa sababu hali yao inawafanya washindwe kweli kufanya hayo mabadiliko ambayo yatawafanya walale. Kwa mfano, mama mzazi aliyetoka kujifungua wiki moja iliyopita, utamwambia huyu afanye mazoezi? Hmm? Utamwambia huyu hebu punguza stress? Haiwezekani. Imagine mwanamuziki kama Diamond anaangalia ratiba yake, anaona ana show za kufanya na show zote zinaisha alfajiri. Baada ya hapo inabidi apande ndege aende nchi nyingine au aende mji mwingine ambako ana show kesho yake. Huyu mtu unamwambiaje afanye mazoezi, apunguze stress? So kweli liko kundi la watu ambao watashindwa kuengage na masuluhisho ambayo yako very logical niseme. Kwa watu hawa ziko options nyingi, kuna chai, sijui kuna nini, kuna nini, na mimi nakuletea option yangu, breathwork. And breathwork is not a way ya kufanya sijui ubongo wako uproduce chemicals za kulala, kwa mfano kama melatonin. No. Breathwork only works kwa sababu unapokuwa kwenye ile hali ya utulivu, breathwork utafanya ukiwa umekaa ama ukiwa umelala. Ile ni hali ya utulivu wa mwili, mwili wako uko active. And then you are breathing kwa muda wa dakika 5 a certain way, ubongo wako unaanza kuassociate ile hali ya utulivu wa mwili na utulivu wa akili kama kiashiria cha usingizi kuweza kuwepo. Kwao breathwork inatengeneza mazingira ya mwili wako kutengeneza usingizi and it works every time. Kwa wale ambao watataka kujaribu breathwork, video hii hapo, anzia hapo. Kwa wale wote ambao watataka kufanya breathwork na mimi, nataka niwakaribishe Jumatano saa 2 kamili usiku, Jumatano ya kesho kutwa saa 2 kamili usiku tutaingia live hapa Instagram. Wewe ukiwa nyumbani kwako, mimi nikiwa nyumbani kwangu. Wewe ukiwa umejilaza, mimi nikiwa nimekaa na kuelekeza wewe namna ya kufanya breathwork. Kwa wale wote ambao wanasemaga kwamba hawajawahi kulala, huwa hawasikii usingizi, sijui nini, njoo kwenye hii live. Sawa my dear. With that being said, nakupenda sana. Mwah. Bye.